Angalie kwa yale ambayo tumekuandalia kwa upande wa anga za kimataifa.
Timu ya FC Barcelona imeng'olewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya baada ya sare ya bila mabao dhidi ya Juventus usiku wa jana katika mchezo wa marudiano uliofanyika kwenye uwanja wake wa nyumbani. Licha ya kuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Camp Nou, Barcelona ilishindwa kushinda na kufanya Juventus ya Italia isonge mbele kwa jumla ya mabao 3-0, ushindi uliopata mjini Turin katika mechi ya kwanza. Licha ya kucheza soka la kiwango kikubwa, Barcelona walishindwa kuliona lango la wapinzani wao, lango ambalo lilikuwa linalindwa na kipa mkongwe Buffon. Ikiwatumia washambuliaji wake wote mahiri ikiongozwa na Messi, Barcelona walishindwa kupenya katika ngome ya Juve ambayo ilikuwa imara kuhakikisha Barcelona hawapati lolote katika mchezo huo. Katika mchezo mwingine uliofanyika usiku huo, mshambulizi nyota wa AC Monaco Kylian Mbappe Lottin amezidi kuonyesha uwezo wake baada ya kufunga tena wakati timu yake ikiichapa Dortmund kwa mabao 3-1 na kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya kwa jumla mabao 6-3. Katika mechi ya kwanza mjini Dortmund, wageni Monaco walishinda mabao 3-2 huku Mbappe akipachika mabao mawili. Mchezo huo mkali ulishuhudia mabao mengine ya Monaco akifungwa na nahodha wake Radamel Falcao na kinda aliingia kipindi cha pili Valère Germain akihitimisha mabao la tatu na kuifanya timu ya Monaco kutinga katika hatua ya nusu fainali ya UEFA. Chelsea na Tottenham zimetawala kikosi cha wachezaji 11 bora wa ligi ya Premier msimu huu ambacho kimetangazwa na chama cha wachezaji wa soka ya kulipwa Uingereza. Klabu zote mbili zina wachezaji wanne katika kikosi hicho, mabeki Gary Cahill na David Luiz pamoja na viungo wa kati N'Golo Kante na Eden Hazard ndio wachezaji wa Chelsea waliojumuishwa kwenye kikosi hicho. Tottenham inawakilishwa na mabeki Kyle Walker na Danny Rose, kiungo wa kati Dele Alli na mshambuliaji Harry Kane na mlinda mlango wa Manchester United David De Gea. Sadio Mane wa Liverpool na mshambuliaji wa Everton Romelu Lukaku pia wamo kwenye kikosi hicho. Kikosi bora cha msimu huu katika ligi daraja la pili pia kimetangazwa ambapo wachezaji wanne wa klabu iliyopandishwa daraja hadi ligi kuu ya England Brighton wakiwa kwenye kikosi hicho. Wachezaji hao ni goalkeeper David Stockley, mabeki Bruno na Lewis Dunk na mchezaji bora wa msimu wa ligi hiyo kiungo wa kati Anthony Knockley. Newcastle wana wachezaji watatu, kiungo wa kati Jonjo Shelvey na mshambuliaji Dwight Gayle, Chris Wood wa Leeds, mfungaji mabao bora ambaye ametikisa wavu mara 25, pia ameteuliwa. Fulham wana wachezaji wawili katika kikosi hicho ambaye ni beki Ryan na Tom Cairney ambaye yumo kwenye safu ya kati na mchezaji wa Huddersfield Aaron Mooy.
Na mtazamaji, ni kukumbushe tu kwa haraka haraka, leo pia kuna Europa League ambayo inaendelea. Kutakuwa na michezo kati ya Besiktas wanacheza na Lyon kutoka Ufaransa, Celta Vigo wako dimbani kucheza na Genk, wakati Manchester United wanacheza na Anderlecht, Schalke 04 wanacheza na Ajax katika michezo ambayo pia itapigwa hii leo katika Europa League. Tunahitimisha habari za michezo.